Lakini nyinyi sasa hivi mnapiga sisi ya tumbo yenu, bora tumbo yenu fure ndio ati mkuje kutusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambayo tunajua atakuja kubadilisha hii nchi. Unanielewa? Hiyo ujinga mnakuja kuongea hapa kama huyu mjinga anaongea hapa, hakuna kitu ambayo anajua kisiasa. Najua wewe uko na njaa, wewe ni mjinga zaidi. Na wewe ni tumbafu, wewe ni malaya zaidi kwenye hii. Mimi nataka nikwambie. Mimi nataka nikwambie. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ndio mtu ambaye ametengeneza hii Kenya. Na msipende mupende, Ruto atakuwa term mbili. Ruto aenda 10 bila break.
Kidogo, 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 kidogo. Wewe, we. Nasema hivi.
Wewe kama hutaki enda kwako.
We, kidogo, kidogo, we. Nasema hivi. Unajua ndiye tumalize hii kitu vizuri, tupee tu time aongee. We nyamaza, nyamaza. We maliza, maliza, maliza. Tunataka kuongea tu.
Umejua mimi ni mwanasiasa.
Wewe ongea, ongea baba.
Mimi niko na haki ya kuongea niseme kitu ambacho nataka kusema.
Sawa, sawa, sawa.
Raila Amolo Odinga ni kiongozi Kenya hii. Hawezi kuja kuanza kutusi Raila Amolo Odinga. Lazima uheshimu Raila Amolo Odinga ndio maisha yako hata itakuja kuwa mzuri. Huwezi kuja kuongea hapa ni wewe mtu ambaye umezaliwa juzi, hata hujui Kenya ilianza aje, hujui Kenya watu walipata uhuru aje, hujui Kenya watu wana grow aje. Hao watu ni kiongozi Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, hao ni kiongozi ambao tunapigia kura. Wewe hata upige kelele, au upige nduru, au ruke juu, Ruto lazima aende miaka 10.
Bila break.
Hatufanye nini? Saa hii ukiangalia ukiona mambo ya saa hii watu wanakufa River Yala. River Yala saa hii tumesha confirm kama serikali wanachukua watu ambayo imetoka kwa buchari, wanaenda wanatupa pale, wanasema watu watawao huko kwetu. Tunajua mnaanza kuharibu jina la serikali. Ile hospitali ambayo inatolewa maiti ambayo inakutupa River Yala. Tunajua. Alafu mnasema ni serikali. Hatuwezi kubali. Serikali lazima iheshimike. Na lazima tuheshimu serikali. Na William Samoei Ruto anataka uchunguzi ifanywe River Yala, ndio watu walipeleka mwili pale haipatikane. Ukiangalia mambo ya Adani, Raila Amolo Odinga aliongea akasema huko nyuma Raila Amolo Odinga hakuwa anapiga Adani. Raila Amolo Odinga alisema vile hilo mambo vile walikuwa wameongea ndio wako wameelewana vizuri. Lakini Kenya hapa Adani ilikuwa sawa. Adani itakuja kubadilisha hii nchi, hii airport yetu. Airport ilikuwa na leak kila mahali. Na hata nyinyi mlikuwa naona. Airport yetu huwezi compare hata Tanzania. Tanzania imeshinda sisi kwa umbali kwa airport yao. Yetu si international. Ati ndege haiwezi toka hapa mpaka ya US. Ati lazima uende toke hapa uende Ethiopia uende US. Lakini Ethiopia na Kenya, Kenya ni kubwa kuliko Ethiopia. Lazima Adani kuje Kenya hapa itengeneze airport. Wakitengeneza airport waende Kisumu. Tukue na airport kubwa Kenya ambayo inaweza toka Kenya uende Amerika. Si mambo ya kila kitu siasa, kila kitu siasa. My friend, Ruto lazima amalize term yake. Mimi naongea Jacaranda hapa. William Samoei Ruto, wewe ni 10 bila break. Asante sana.
Sawa.
Thank you, Mr.
Alafu nakuja nyuma yako.
Speaker.